Familia ya Omar Mangale, mwalimu wa madrasa na anayefahamika na wengi mtaani Mariakani, kaunti ya Kwale, imeachwa na simanzi na maswali chungu tele zaidi ya saa 48 baada ya kutekwa nyara. Jamaa zake hawafahamu aliko.
Jua alipo na wala sijui nitampata wapi Omari.
Kaka kazi yake ni kusomesha madrasa na kuswalisha watu, ni mwalimu wa dini, sio jambazi. Twahuzunika, twamkosa ndugu yangu, tumemzoea kukaa naye kwa karibu.
Mkewe akitueleza kuwa Ijumaa mwendo wa saa 11 jioni walikuwa nyumbani, yeye, mumewe na rafikie kwa jina Kasim Musa, kabla ya watu wasiojulikana kuwasili na kumchukua Kasim Musa na kutoweka naye. Dakika chache baadaye watu hao tisa walirudi tena na kumkamata Mangale na kutoweka naye.
Hatuelewi sasa, ni ile kushangaa shangaa, kila mmoja anashangaa, mara wanaulizia Omari ni yupi, Omari ni yupi, toka simu akapointi Omari na Omari akachukuliwa hivyo akawekwa kwa gari.
Kitu ukiwa unakitafuta na mbuzi unayetafuta, lakini hujui pale ilionekana, huwaga inakupa wasiwasi, edha amekufa ama yuko hai, hujui.
Kasim Musa anadai kuachiliwa kilomita kadhaa kutoka kwa makazi ya Omar Mangale. Hadi sasa familia imekuwa ikimtafuta mpendwa wao bila ya mafanikio.
Dada wenu, mkisikia kilio hiki, mkisikia kilio hiki jamani, mwenye naye atupe mtoto wetu.
Familia hii pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakitaka serikali kupitia Waziri Fred Matiang'i kuingilia kati na kueleza aliko mwalimu huyu anayehudumia jamii ya Mariakani.
So if kuna njia yoyote ya kuwa labda huyu bwana anashukiwa kwa makosa yoyote, tungeomba ya kwamba wamproduce kwanza, tujue kweli yuko hai na tujue makosa ni gani.
Zaidi ya visa 15 vya utekaji nyara vimeripotiwa Pwani kuanzia Januari mwaka 2022. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kaunti ya Kwale.